Wa mwanasiasa na mwanasiasa ukauchota kiongozi wa dini kama ulivyo, ujue kabisa pale ni context mbili tofauti ambazo hazina mahusiano. Kazi yetu ni kusimama katika Mungu kuhakikisha kwamba viongozi hawa wanavuka salama, kwa sababu usalama wao ndio usalama wa taifa na ndio usalama wa taasisi zetu. Kusema kiongozi kuvuka salama haimaanishi kusema Samia umeshinda. Hapana. Angeweza kuahirisha uchaguzi akasema mimi ndio rais, lakini anafuata matakwa ya kikatiba ili mwisho katiba iamue nani atakayekuwa. Malalamiko ya sasa ni kwamba tunataka tume huru ya taifa uchaguzi, tunataka vitu gani, vyote hivi vinatakiwa. Haya yote lazima yawe kwenye mchakato, na mchakato huu rais leo akiingia tu hawezi ghafla sasa hivi anaanza anaingia sasa anabadilisha katiba. Jamani, rais umeingia, hatuna maji sisi. Tutakuona hauna akili timamu kama leo utatuambia bilioni 72 zimetumika kwenye mchakato wa katiba wakati maji hapa ni bilioni 10. Hatuna barabara sisi. Ukitengeneza miundombinu yako unaweza ukapata resources za kuendelea kuijenga nchi katika misingi hiyo ambayo watu wanaitaka. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano ikiundwa, nataka niwaambie, haiji kuwezekana hata kidogo. Yaani ikawa ni nzuri kwa watu wote, amna, haiwezekani. Jambazi atatamani polisi ifutwe.